Hakuna kitu kinachotoa nasaha zaidi kwa uzuri zaidi ya Qurani. Ndio kitabu cha nasaha, na sisi wote ndo tunajifunza kwenye Qurani. Ndugu zangu, mimi katika kila mahala kunapokuwa na qiraatul Qurani kama hapa, napenda kusisitiza vitu vimoja kiwa viwili. La kwanza, kusoma Qurani ambayo ndio muhimu na ndio likaanza. Aya ya kwanza iliyoteremka inasemaje? Iqra, soma. Kwa hiyo kisomo ni muhimu sana, lakini sio mwisho. Ndio aya ya kwanza. Ukiwa umesoma Qurani ni sawa sawa na umesoma ile aya ya kwanza, umeacha Qurani iliyobakia. Kilichobakia ni nini sasa ndugu zangu? Qurani sio kitabu cha kusoma peke yake, au sio Qurani kitabu cha kusikiliza peke yake. Qurani baada ya kusoma, stage ya pili unataka uielewe, na ukishaielewa stage ya tatu uitumikie, yani yale maelezo yaliyo ndani uyafuate. Inaposema ya ayyuhalladhina amanu, uitikie. Sali pakusali, zaka utoe zaka, saumu utoe saumu. Maamrisho yote yaliyoko kwenye Qurani ni ya kufanywa nini? Ni ya kufuatwa. Makatazo yote unaambiwa fahsha, mamunkar, uyakimbie. Iwapo tutakuwa tunasoma Qurani tu, ni kama vile mtu ameleta chakula akaweka biriani hapa na kuku wa kuchoma na kuku wa kupaka na mkate wa kumimina, naona wengine wanatoka na mate mdomoni. Lakini sasa ukitazama tu ukatoka na mate haitoshi. Ukishapewa ndaka sasa ile kula ndo uielewe na ikupe faida, uilete Qurani katika maisha yako. Aya utekeleze yale yaliyopo kwenye Qurani. Kwa hiyo ndugu zangu, naona Sheikh Hassan alikuwa akisoma Qurani, watu walichemka hapa wakafurahi. Lakini sasa tukiulizana, wangapi wameelewa ile aya aliyokuwa akisoma Sheikh, na wangapi wanaileta ile aya katika maisha yao? Kwa hiyo mimi yangu hayo tu, mimi sina mengi ya kusoma. Tunapenda tusome Qurani. Qurani yenyewe inasema isome kwa tartil, isome kwa vituo, isome kwa lugha nzuri, isome kwa sauti nzuri. Tunakubaliana yote hayo, ndo mwanzo. Ikra ndo hiyo tumeanza hiyo. Lakini sasa ndugu zangu, vijana kwa wazee, tuende tutoke ikra, tutoke kwenye kusoma, tuende stage ya pili. Qurani yenyewe inasema afala yatadabbaruna alquran ama la qulubi maghfaluha, au kuna kufuli kwenye vifua vyenu. Kwa nini mkisoma Qurani hamtaki kukaa na mkaifikiri mkafanya tadabburi? Kwa hiyo ndugu zangu, ombi langu kwenu nyote, hasa wanafunzi mlioko hauza hapa au pengine wanafunzi mlioko madrasa, kila dakika ya maisha yenu chukua hata kwa siku moja aya moja tu ya Qurani, wala si zaidi. Wewe soma nusu juzu, juzu nzima unavyosoma kila siku sawa, lakini chukua aya moja ijaribu kuielewa, kaangalia katika tafasiri. Kuna tafsiri chungu nzima, tafsiri ya huyu, tafsiri ya huyu, tafsiri ya huyu. Jaribu kuielewa hii Qur'an aya inasemaje na vipi hii aya mimi naweza kuitekeleza katika maisha yangu. Tunaelewana wanafunzi? Ukitoka hapo ukaingia kwenye kuielewa na ukaitekeleza, ndo utakuwa umefika pale kwenye kile chakula kizuri kilichowekwa mezani, ukaanza sasa kukila. Kwa hiyo yangu hayo machache, napenda tena niwakaribishe wale wageni walioko hapa, na kama nilivyosema, asanteni sana kwa wageni waliotoka mbali kuja kutusomea Qurani. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.